Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa azimana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulullah, jaa bikitabi kashamsi wa duhaha wa bisunnatika alqamari idha talaha, fasara fihima aishun fi dawi nnahari idha jallaha, waman a'rada anhuma yakhbatu fi dhulumati llaili idha yaghshaha. Wa usalli wa usallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wa ba'd. Awali ya yote, ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, hakika maamkizi mema ni maamkizi ya Kiislamu, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika hadithi zilizosomwa na kijana wetu hapa, kabla sijaeleza kwa nini nilimpa nafasi ya kusoma hadithi hizo, moja kati ya hadithi alizozisoma zinasema kwamba anasema Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, kwamba afatu dini thalatha, maafa ya dini ni matatu. Sehemu ya kwanza, faqihun fajirun, ni kupatikana mwanazuoni muovu. Mwanazuoni muovu ni yule ambaye anatumia maneno ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad na anaacha kuangalia maslahi ya umma kama ambavyo alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini janga la pili litakalo kuonyesha kwamba dini imekufa au inatafunwa kwa ajili ya kwenda kumalizika, al-imamu jairun, ni kupatikana kiongozi ambaye amechukua dhamana ya kuwaongoza watu na akaaminiwa na wale anaowaongoza, lakini baadaye akawa ni kiongozi mjeuri asiyekubali kushauriwa, asiyefikika kirahisi, asiyejali changamoto za wale ambao anaowaongoza na asiyeshughulika na namna bora ya kuweza kutafuta njia nyepesi za kuondoa matatizo za jamii ambazo zinazowahusu jamii hiyo. Al-Imamu jairu, kiongozi asiyeshaurika. Na sisi tunafundishwa katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Mtume alivitumia katika kuasisi dola ya Kiislamu ni kutengeneza misingi bora ya ushauri. Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu anasema, ma raaitu qattun fi hayati, sijapata kuona katika maisha yangu yote kiongozi Ambaye alikuwa akthara mashuratan li ashabihi min rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sijapata kuona kiongozi ambaye alikuwa akiwataka sana ushauri masahaba wake au watu wake zaidi kama alivyokuwa akiwataka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam masahaba zake. Sasa al-imamu jairu, kiongozi mjeuri, lakini walmujtahidun jahilu, na mtu ambaye anajitahidi, wakati anajitahidi akaacha ile misingi ya kujitahidi, aidha akajitahidi lakini bado akawa ni mjinga, kwamba umesoma sana kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku hakuna unachokijua katika kila ulichokisoma isipokuwa ni ujinga tu. Kwa hiyo mujtahidu jahil. Haya mambo matatu yakidhihiri sehemu na ukayaona, ujue hapo dini inakwenda kufanyaje? Dini inakuja kusoma maneno yangu, bali ni maneno ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini nimeanzia hapo? Ndiyo nukta ya msingi. Nimeanzia hapo kwa sababu kuna tofauti kati asiyasatu lislamia wa siyasatu ghairu lislamia au alilmania. Kuna tofauti kati ya siasa kwa mtazamo na nadharia ya Kiislamu na tofauti kati ya siasa kwa mtazamo wa wale ambao wasioamini nadharia za kidini ikiwemo Uislamu. Tunafahamiana vizuri eh? Nirudie tena. Kuna tofauti unaposema kwamba Uislamu ni siasa na kuna tofauti unaposema siasa ni siasa kwa mujibu wa akili zetu sisi wenyewe. Siasa kwa mujibu wa nadharia ya Kiislamu imetawaliwa na adillatu tashri', ile misingi ya kisheria ambayo msingi wa kwanza ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa al-Qur'anul Karim. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, huwa al-sunnatu nabawiyatun ash-sharifa, ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambazo sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam fi akhiri hayatihi, katika mwisho wa maisha yake alisema maneno haya: taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni mambo na mifumo ambayo laiti kama mimi nitaondoka, basi mkiifuata mifumo hiyo hamtopotea baada yangu milele. Jambo la kwanza akasema kitabullah, ni kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu ambayo tunaisoma na tunalilia watoto wetu wajifunze kila siku. Sehemu ya pili wa sunnati, kwa maana ya hadithi za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wote wa maisha tunaupata katika hadithi za nani? Za Bwana Mtume. Ndizo ambazo zinazokuonyesha wewe ni nani na unatakiwa uishi vipi, kuanzia unapolala mpaka unapokuja kuamka, mpaka maisha yako yote ya kutwa nzima. Utaelezwa unapoingia chooni uanze kwa mguu gani na usome dua gani. Unapotoka chooni useme maneno gani na uanze kwa mguu gani. Unapotaka kujisaidia haja kubwa egamia upande fulani na haja ndogo egamia upande fulani. Unapotaka kuzungumza nini cha kuzungumza. Unapotaka kukemea njia gani utumie. Yanayokuelekeza ni maneno ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unataka kula, utakuta Mtume amekueleza namna ya kutaka kula, uanze na maneno gani, ule na mkono gani, na ukitaka kunywa maji unayanywaje hayo maji. Tumefahamiana vizuri? Anakutoa katika ulimwengu wa wanyama, anakuleta katika ulimwengu wa kibinadamu, kwamba wewe ni mtu kamili. Na sehemu ya tatu ni qaulul jamhur, kauli ya wanazuoni wa Kiislamu Ambao wanakubaliana kwamba jambo hili linafaa na jambo hili halifai. Tumefahamiana vizuri? Na jambo la nne huwa alqiyas, ni vile vipimo. Tumefahamiana vizuri kwamba wamekaa wanazuoni wakasema jambo hili halifai kwa sababu madhara yake kwenye jamii itakuwa ni moja, ni mbili, ni tatu. Kama vile mfano leo tunavyosema kwamba unaruhusiwa kukopa. Tumefahamiana vizuri? Lakini mkopo ule ili urejeshwe ni watu lazima waumie huku, maisha ya watu yatakuwa mabaya. Wanazuoni wanakaa wanasema huu mkopo haufai kwa sababu madhara yake ni moja, ni mbili, ni tatu. Baada ya hao wataalamu kuonyesha madhara ya ule mkopo, fatwa inatoka kwamba mkopo huu ni haramu. Si tumeelewana vizuri? Sasa hiyo ndiyo asiasatu alislamia, siasa katika upande wa nini? Wa Kiislamu. Na siasa ambayo sio katika upande wa Kiislamu ni ile ambayo inayokuja kwa mujibu wa akili zetu wenyewe, haipo kwenye Qur'ani wala haipo katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo leo tunavyofanyaje, tunavyoishi. Tumefahamiana vizuri? Sasa kwa nini nimeamua kuisoma kueleza haya? Kuna baadhi ya watu wanajiita wanazuoni ambao wanatumia siasa hizi kutaka kuingiza nadharia hizi kama sehemu ya dini na kuwagawa watu, na huku wakienda tofauti na mtazamo wa kidini kwa kuwaita wengine ni makafiri, ili hali Qur'ani haijathibitisha hayo wala sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazijathibitisha hayo. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu katika Uislamu au kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani hauruhusiwi kumuita mtu yoyote ambaye sio Muislamu kuwa ni kafiri moja kwa moja, kwa sababu utakapomuita mtu wewe ni kafiri, maana yake unakuwa umekwisha hukumu mpaka mustakbali wake, kwa maana huyu atakufa ili hali ni nani? Ili hali ni kafiri. Tumeelewana vizuri lugha eh? Kwamba unaposema wewe ni kafiri au fulani ni kafiri, maana yake umekwisha toa hukumu kwamba mtu huyu mpaka mwisho wa maisha yake atakufa ili hali ni nani? Ili hali ni kafiri. Jambo ambalo sasa katika Uislamu halipo hivyo, au kwa mujibu wa sheria za Kiislamu hazipo hivyo. Kwa mujibu wa sheria za Kiislamu anatambulika kafiri na kuthibitika ukafiri wa mtu mpaka pale anapoingizwa katika nini? Katika kabri yake. Tumeelewana vizuri eh? Ukishaingizwa katika kabri, haujatamka la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, wewe una haki ya kuitwa nani? Ya kuitwa kafiri. Utataka kujua ushahidi uko wapi, si ndivyo? Qur'ani inasema hivi katika suratu Al-Kafirun, Bwana Mtume Muhammad alipofanya kikao na wasiokuwa Waislamu wale makafiri na kutaka kuwalingania waingie katika Uislamu, na baada ya kuwa wamekataa, Qur'ani ikaja ikasema qul ya ayyuhal kafirun. Anaambiwa nani hapa? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba sema ewe mtume, kuwaambia hao enyi makafiri. Nani anayemtuma mtume awaambie hayo? Na waulizeni Waislamu, nani anayemtuma mtume awaambie hayo? Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mtume alitamka yeye mwenyewe kuwaita wale au aliamrishwa? Anayemwamrisha anajua mustakbali wa wale au hajui? Anajua kwamba hawa watakufa ili hali ni wakina nani? Ili hali ni makafiri. Ndio akamwambia qul ya ayyuhal kafirun, sema kuwaambia hao enyi makafiri, la aabudu ma taabudun, siabudu mnachofanyaje. Tumefahamiana vizuri? Wala antum maabiduna ma aabudu, wala ninyi hamwezi kumwabudu yule ninayefanyaje. Wala antum maabiduna ma aabudu lakum dinukum waliyadin.
Tumefahamiana vizuri kwamba judgment imekwisha kata. Aya nyingine inayokuja kuipa nguvu sura hii inasema innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhiruhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun alim. Mwenyezi Mungu tena ameanza na harfu inna, kwamba kwa hakika, kwamba hii ni habari isiyokuwa na shaka ndani yake na ni taarifa isiyokuwa na shaka ndani yake. Watu wa balagha mpo hapa eh? Huwa sipendi sana kuzungumza hivi vitu, lakini mfano leo unaenda Buzebazeba, alafu unataka ukatize hichi kichochoro cha hapa na ile njia ya kule, alafu umefika katikati unajiuliza, hivi njia ipi itakuwa ni sahihi hapa itakayonifikisha Buzebazeba? Hauelewi. Wakati unachanganyikiwa, anakuja mtu alafu unamuuliza, bana, hivi nikipita hapa nataka kwenda Buzebazeba, kati ya hii na ile nipite? Anakwambia ukipita hii kubwa hii moja kwa moja, usipite kokote, hicho chocho utazunguka, utazunguka, utapotea. Ukipita hii hapa moja kwa moja unafanyaje? Utafika. Sasa hii maana yake nini? Ilipokuja inna, kaanna ashaba rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kana kwamba maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walimuuliza Bwana Mtume Muhammad kutaka kujua uhakika wa mafikio na adhabu watakaoipata wale ambao Bwana Mtume alikuwa akiwalingania kuja katika Uislamu, halafu wakakataa. Qur'ani inajibu inasema, innal ladhina kafaru, kama vile Bwana Mtume alikuwa hajui, alafu akamuuliza Mwenyezi Mungu hukumu yao ni aje hawa? Akawaambia innal ladhina, hakika wale ambao waliofanyaje, waliomkufuru, wakina Abu Huyai, wakina Abu Sharfi. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliomkufuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawaun alaihim, sawa sawa kwao, aandhartahum, ukiwaonya, am lam tundhirhum, au haukuwaonya, hawatofanyaje? La yu'minun, hawatoamini. Nani anasema maneno haya? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu tayari amekwisha piga mihuri katika nyoyo zao. Huyo unaomuita leo, unajua leo unamuita mtu kafiri, unajuaje kama Mwenyezi Mungu ameshapiga muhuri katika moyo wake kwamba hataweza kusilimu, hataweza kuiona haki, hataweza kutamka kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah? Nani anayejua siri iliyopo ndani ya vifua vya watu? Allah peke yake. Ndio maana akasema khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa, kwenye masikio yao, kwenye macho yao akaweka vizibo kwamba hawatokuja kusilimu tena na watakufa ile hali nani ni makafiri. Wala hum adhabun alim, na hawa watakuwa na adhabu kali kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maana ya kuyazungumza haya ni nini? Maana ya kuzungumza haya, kuna kitu kinaitwa alfatawa tushadha allati yasduru.